Bwana Jux, inakuwaje?
Shwari shwari.
Kwanza hongera sana kwa albamu yako, nyimbo 17 afu zote naona ni kali.
Asante sana.
Unajisikiaje mapokezi na watu ambao wamehudhuria siku ya leo hapa?
Nasikia poa, nasikia faraja, wametokea watu wengi. Hao wote ni ndugu zangu ambao nimewalika, naamini ni watu ambao wana umuhimu, ndio maana wamekuwa hapa. So nashukuru sana na nina furaha sana kiukweli.
Album imetoka leo, itaingia leo sokoni ama lini watu wategemea kuiona sokoni?
Next week, by next week before Friday itakuwa imesha nini. Kuna vitu kwenye ma platform yalikuwa hajakaa sawa, nadhani tunashughulikia hiyo.
Na ni platform gani ambayo itakuwa inapatikana?
Platform karibia zote worldwide.
Na kuna mpango wa kudrop videos kwa sababu hizi ni audio umetambulisha leo.
Yeah, kuna videos zitatoka mbele, baadaye zitatoka videos, watu wataona, waendelee kunifuatilia tu. Yeah.
Kuna collab nyingi ambazo tumesikia Diamond, kuna kina wasanii wengine kama mpya kama Tommy Flavour. Nataka kufahamu kwamba kwa kifupi wasanii wapi imekuwaje ukawaamini na kuweza kuweka kwenye albamu yako, na ukizingatia wewe sasa hivi ni mnafanya vizuri.
Waliokuwepo ni wasanii ambao wana uwezo, wasanii wana kipaji, wasanii ambao nimeamini kila nyimbo ambao wamefanya walikuwa wameitendea haki hiyo nyimbo. Yeah.
Tulitegemea kumuona hapa baby mama, girlfriend wako Nayika. Imekuwaje hajakuwepo?
Kuna matatizo alitakiwa awepo kwa sababu hata yeye angependa sana awepo hapa, ila kuna matatizo ya flight yalitokea, alichelewa yeye. Kwa hiyo Mungu akipenda nadhani hizi siku mbili, kesho nadhani ndo atakuwa na nini, kesho atakuwa kashafika hapa. Kwa hiyo hata yeye pia amesikitika sana kutowepo, lakini kesho atakuwa kashafika Tanzania. Yeah.
Kipindi cha birthday yake na birthday yako vile vile mlipostiana, nakumbuka kuna wewe ukamuuliza kwamba nikufanyie nini baby, akasema nakuhitaji wewe. Watu wakanajiuliza inakuwaje Nayika hata ombi zawadi kubwa na nini? Nayika ni mtu aina gani?
Hiyo sio time ya kuongea sasa hivi bro. Hamna, huo sio muda wake. Yeah.
Sawa, wimbo ambao ni Sumaku ulishatoka na umemshirikisha Vanessa Mdee, na nakumbuka ulivyotoka wimbo huo Vanessa alisema kuna vitu havikuwa sawa katika utoaji, kwamba wewe ulitoa na hakuwa na mawasiliano na yeye. Labda sijui unaizungumziaje, na ndio maana tayari hajahudhuria hapa.
Nadhani hivyo vitu vimeshapita, tumeshaongea sana kwenye media tofauti tofauti. We don't have to go back. Vanessa anafanya kazi zake, mimi nafanya kazi zangu. Kwa hiyo nadhani ishapita hiyo page, sijui ilikuwaje kwa vipi. Sasa hivi tu focus kwenye future, tu focus mbele. Tumwangalie Vanessa anafanya nini, mimi nafanya nini, tusapotiane twende mbele. Hayo mambo yameshapita nyuma. Yeah.
Labda cha kumalizia kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi.
Nawapenda sana. Album imeshaiva. Any day from now nitawaambia platform zote zinapopatikana, lakini Mungu akipenda next week haitaisha, mtakuwa nayo tayari. Nawapenda sana.
Bwana, asante sana kwa time yako.
Peace.